Viongozi wetu hawa mliowaamini, ninawatambua, ninawajua na wana uwezo, hamkukosea. CCM oye! Kwa hiyo nimekuja kuwashukuru kwa uchaguzi wa serikali za mitaa, lakini uchaguzi wa serikali za mitaa ni maandalizi ya uchaguzi mkuu. Jinsi tulivyoshinda uchaguzi wa serikali za mitaa, tunahitaji kwenda kushinda vivyo hivyo. Kwa asilimia za kimkoa tulishinda asilimia 98.67, asilimia 98.6. Sasa hizo hazitoshi kwa Samia, tunahitaji uchaguzi mkuu asilimia 99.99999, yani tisa mpaka huko zitakako kugomea. CCM oye! Tunahitaji za kishindo, na ndio maana wenzetu baada ya kuona tumeshinda kwa kishindo wanakuja na kwamba no reform no election. Tunawaambia wanajidanganya. Wanafanya nini? Wanajidanganya. Sisi Chama cha Mapinduzi, hasa Umoja wa Vijana, tuko mguu sawa kwenda kwenye uchaguzi, kwani tukitambua mwana mabadiliko mkubwa wa nchi hii ni Dr. Samia Suluhu Hassan. Wazazi wangu eti wanasema bila mabadiliko hakuna uchaguzi. Mnaungana nao? Wangapi mko tayari kwa uchaguzi? Wangapi mko tayari kwa uchaguzi mkuu? Sasa tuwape salamu. Sisi tuko mguu sawa. Kwa nini? Tukitambua mkutano mkuu wa CCM wa taifa, ambaye mimi ni mjumbe wa mkutano mkuu wa CCM wa taifa na katibu wangu wa vijana wa mkoa ni mjumbe wa mkutano mkuu wa CCM wa taifa, kutoa Newton tu hapa. Sisi ni wajumbe wa mkutano mkuu wa CCM wa taifa. Tunayo furaha kuambia tuna mgombea tayari wa nafasi ya urais. Hasa kama mgombea tunaye Dr. Samia Suluhu Hassan, alafu kuna vierehele wanakuja wanasema bila mabadiliko hakuna uchaguzi. Tunakwenda kwenye uchaguzi kwa sababu mgombea tayari tunaye, na sio tu tayari mgombea tunaye, hapana, na tunatamba naye kama wanavyosema na tunajivunia, lakini mgombea wetu ana uwezo. Dr. Samia Suluhu Hassan hakuna mtu ambaye hana mashaka naye, ana uwezo, kaonyesha mwanamama yule, mama yetu sisi, kaonyesha uwezo, lakini mama kaonyesha usamilivu kwenye nchi, kaonyesha anavyoweza kuongoza nchi, mpaka kuna mataifa yanatamani ampate Dr. Samia Suluhu Hassan. Na mfano ulio hai, mkutano mkubwa wa nishati barani Afrika umefanyika Tanzania, Dar es Salaam, ni kwa sababu ya uwezo wake Dr. Samia Suluhu Hassan. Tulipomteua sisi wajumbe wa mkutano mkuu wa CCM wa taifa, hatukukosea. Baada ya Waziri Mkuu Kassim Majaliwa kusimama na kusoma utekelezaji wa ilani wa chama aliyoyafanya makubwa ya kitaifa na mengine tukayashuhudia sisi kwenye mikoa yetu tunakotokea, bila shaka kwa kauli moja wajumbe wa mkutano mkuu wa CCM wa taifa tuliadhimia kutoka na jina la Dr. Samia Suluhu Hassan, na mapambano yale ya kumuunga Dr. Samia Suluhu Hassan yaliongozwa na vijana. Tulimuona mbunge wa viti maalum Mwasi Kamani alisimama na kutoa hoja azimio la mkutano mkuu kuvitaka vikao kamati kuu na halmashauri kuu kukaa mara moja. Mlikuwa mnaangalia mkutano mkuu ulivitaka vikao waende wakakae watuletee jina la Dr. Samia Suluhu Hassan na tulipitisha. Taratibu za chama zilifuatwa. Watu wanasema tulikosea. Ibara ya 102 ya katiba yetu ya Chama cha Mapinduzi inasema mkutano mkuu wa CCM wa taifa ndio utakuwa kikao cha mwisho na cha maamuzi ya mambo yote. Kwa hiyo sisi tuliamua, CCM tuliamua watu wache na chama chetu. CCM oye! Mgombea tunaye na tunatamba naye. Ndugu zangu, hatukumteua Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kujitetea, kwa kazi zake. Geita tunajua aliyotufanyia. Geita tunajua mchango wa Dr. Samia Suluhu Hassan kwenye vituo vya afya, kwenye miradi ya elimu, miradi ya maji. Leo tunalia maji hapa, si ndio jamani? Lakini niwape habari njema aliyofanya Dr. Samia Suluhu Hassan. Kuna mradi wa zaidi ya bilioni 124 unatekelezwa kwenye mji wetu. Simama kwenye ule mlima kule wa Kalangalala ule, kuna tanki kubwa la maji linajengwa.